Kajala amegeuka na kuwa mjadala baada ya kuweza kuweka posti ambayo anaeleza na anazungumzia masuala ya mahusiano, especially ndoa zaidi, akiwa anasema kwamba kwa upande wake anachokiona kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Kuolewa ama ndoa ni kuchoka kuishi kwa amani, amesema Kajala kupitia Insta story, ambapo ameweka hii picha ambayo unaitazama ambayo inaonyesha akiwa anacheka, na ndipo akawa ameisindikiza na ujumbe huo. Na urudia kwa mara nyingine, kwa mjibu wa Kajala ameandika, kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Yapi ni maoni yako mwana Has Billion baada ya kuweza kusikia hiki ambacho amekizungumza? Niambie kwa njia ya comment. Lakini moja ya story kubwa ambayo ningetamani kukuambia ni kwamba Kajala sasa hivi ameingia kwenye program ya gym, na ni program ambayo anaifanya na Denzo, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye ulimwengu wa mambo ya fitting, outfit wanasema, lakini not just outfit, ni fitting tu za kawaida. Yeye amesimama kama trainer na ni miongoni mwa matrainer ambao amekuwa akifanya kazi na watu wengi sana. Kwa mfano, hii video ambayo mnaitazama ni moja ya video chache ambazo ninazo zinazomuonesha akiwa anazungumzia swala hilo. Nadhani pia mtakuwa mmepata nafasi ya kuweza kuiona. Ni moja kati ya video ambazo zimekuwa zikiendelea. Kwa upande wa Kajala, ameamua kuwa mtu wa gym daima, yani ni gym hafu gym na yeye, gym gym na yeye. Sasa hivi Kajala amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao amefanikiwa kuweza kuyamudu mazoezi sana. Nimesoma baadhi ya komenti za wadau ambao wamejitokeza kwenye baadhi ya post ambazo alikuwa amepostiwa na Denzo, nikagundua asilimia kubwa ya ambao wanapita kwenye hii page huwa wana appreciate uwezo wa Kajala. Kwa mfano, nikusomee comment chache hapa. Ninao comment ya huyu anaitwa Habiba. Habiba Ari anasema, not Ari, Habiba, kuna mtu anaitwa Habiba Ari, nadhani nishamkalili. Anaitwa Habiba, ile jina lingine alisomeki vizuri, lakini naanza kama Ali, alimalizia Ari. Anasema huyu dada anajitahidi sana kwa kweli, yaani yuko fiti sana kwenye mazoezi. Lakini pia kuna nyingine ambayo imekuja hapa inasomeka, anaitwa Juska, natamani nikiwa mkubwa niwe kama wewe dada, big up. Kumekuwa na comment nyingi sana ambazo zimeendelea na kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia. Of course mimi huwa nina kazi ya kupita na kuwatafutia habari. Kama tayari umesha subscribe, nadhani mimi sio mgeni kwako. Kama bado huja subscribe kwenye hii YouTube channel, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili usije ukapitwa na habari ambazo tutakuwa tumezileta karibu na wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na